Athari kiuchumi ni kwamba daraja hili ndio linalotumika kwa mazao kutokea Tembela, Mwasanga na Nzenga kupeleka mazao yao mjini kwenda kuuza. Sasa kwa sasa hivi halitatumika tena na wananchi wataathirika, watakuwa wameathirika kiuchumi, kwa maana ya kwamba hawatakuwa na uwezo tena kupita daraja hili kwenda kupeleka mazao sokoni.
Amos Nyondo. Sijawahi kuona kwa kweli mvua ya mwezi wa 10 kutokea mafuriko kama haya. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana. Tumejaa mshangao mkubwa sana kwa kweli. Kama mnavyoona watu wamejaa na simanzi kubwa sana. Watu wamepoteza ndugu zao, mpaka sasa wengine wanatafuta ndugu zao hawaoni.
Kwa kweli mimi naitwa Basilius Mkambe, ni mkazi wa Ivumwe hapa jijini Mbeya, lakini pia ni mwanasheria. Hii ni matukio tumelipata kwa majonzi makubwa sana, na mimi ni ndugu zangu pia napokaa majirani ndio wamefiwa, lakini nimekuwepo hapa msibani, na cha muhimu zaidi nimeona serikali imechukua hatua. Swala waliloliongelea kwamba watu wasilime kwenye bonde is a very important thing, ni swala la muhimu sana. Na sheria zinasemaje? Sheria zinasema kwenye bonde lolote ndani ya mita 60 upande na upande hutakiwi kufanya chochote. Lakini tumeshuhudia, nadhani hata mkivuka hapo kwenye bonde mtaona watu wanalima mpaka kwenye bonde. Ukiangalia huko juu milimani kule watu wanalima kwenye milima ambayo ni hifadhi. Sasa maji yana tabia moja, yakipita sehemu ambayo ni tepevu definitely yatabomoa. Tunaona miundombinu inavyozidi kuharibika. Kwa hiyo ninawaomba sana wakazi ambao wamesikia tangazo, katazo la serikali kwamba wasifanye kitu chochote ndani ya mto, wasifanye kweli. Wanaochimba michanga wasifanye hizo shughuli, kwa sababu zinasaidia sana kuleta maji kwa wingi. Lakini otherwise tulishukuru serikali kwa kuwa bega kwa bega. Nimeona wamejitoa, wametoa misaada kwa kila familia iliyopata maafa. Hilo ni la kushukuru, lakini pia tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu ili madhara kama haya yasijitokeze. Ndugu zangu, niwaambie tu, maji huwa kama yaliwahi kupita sehemu yatakuja kupita tu. Wewe utasema kwamba yalikuwa hayapiti hapa, lakini yalikuwa yanapita, wewe ndio umeyafuata pale umeyablock. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wamejenga na wanaendelea kufanya shughuli ndani ya hifadhi ya mito wasifanye hilo, na wakifanya tutachukua hatua, na tukichukua hatua wewe unajua.
Haya, imetosha. Sogea kwa hivi. Ehe.
Naitwa Godfrey Mengo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Leli.
Sauti kidogo mwenyekiti.
Naam.
Sauti kidogo, naitwa mwenyekiti.
Naitwa Godfrey Mengo, mwenyekiti wa mtaa wa Leli.
Mtaa wa?
Mtaa wa Leli, kata Tembela.
Leli. Okay, ehe. Haya, tuambie.
Ndio.
Tuambie swali langu pengine.
Kupiga marufuku sio kwamba limeanza leo. Tumeanza nalo muda mrefu. Kwanza kutoka agizo kutoka ngazi ya juu kwamba mtu haruhusiwi kulima kwenye chanzo cha maji, waanzie kwenye hatua 60. Tumeendelea kuliweka wazi kwa wananchi, wananchi walishasikia, lakini ukiangalia wananchi wenyewe unapowaelekeza wanasikia, lakini utekelezaji bado unasumbua.
Tembela wamekufa watu wanne, kata ya Swaya amekufa mtu mmoja. Sasa hawa waliokufa kata ya Tembela, mwingine amesafirishwa kwenda kuzikwa Makete, mwingine wamezikwa kata ya Itezi Uyole. Huyu wa Itezi amezikwa pamoja na mtoto, lakini mwingine ndio huyu ambaye tunakwenda kumzika hapa ambaye ndio Felix Winston Manenge. Kwa ujumla tungeiomba serikali ingeutengenezea hili daraja haraka kutokana na umuhimu wake. Daraja hili lina umuhimu kwa sababu linatumika na kata kama tatu na kata kama nne. Maana kuna Tembela, kuna Mwasanga, kuna kata ya Swaya kijiji cha Nzenga, kuna kata ya Mwakibete. Ndio wanaotumia daraja hili. Kwa sasa hivi manake hata uchumi utadhoofu kwetu huko, kwa sababu vyakula vingi vinatokea kwetu huko. Mambo ya karoti, mambo ya viazi, mambo ya mboga za majani yanatokea huku, yanakwenda soko la Soweto, yanakwenda soko la Sido. Sasa kwa sasa hivi ndo kama hivi tena.